Huo ni ushamba. Na hii pia iongezeke mabanda mengine yote ambayo yako mbele. Kwa mfano, bahati mbaya mkuu wa wilaya ya Ilala hayupo, lakini dasi yupo kati. Ukitembea hii barabara inayoenda airport, kuna eneo fulani pale mbele kabla unapokaribia airport kulikuwa kuna kina mama wanapika mbele pale, nafikiri unapokumbuka pale. Nilimpa maelekezo mkuu wa wilaya na nadhani saa hizi nikipita siwaoni tena. Sasa kuna ushamba mkubwa umeanza. Mimi I call it ushamba. Barabara imetengenezwa nzuri kabisa, iko mbele mpya. Unakuta sasa kina mama au sio kina kaka kina baba wako sasa mbele pale ya barabara, wameweka vimwavuli wanapika pale. Sasa ninyi wenzangu mkiangalia hicho ni nini? Hicho ni nini hicho? Huo ni ushamba. Kwa sababu wala huwezi kusema lengo ni kwamba wanaanza taratibu ili baadaye mkija kuwatoa waseme mimi mama mjane, mimi mama sina kipato, mimi kaka. Ndugu yangu, hata kama ni mjane, hata kama haujaolewa, hata kama si umefanyaje, utaratibu wa smartness uko pale pale. Si kama mnaelewa ndugu zangu? Sasa ni kazi ya wenye viti wa serikali zetu za mitaa kwa kusaidiana pia na wakurugenzi, endeleeni kuwaelekeza watu hawa na kuwapangia maeneo mbalimbali ya kufanya hizo kazi. Tukienda namna hiyo tutakuwa tumekwenda sehemu nzuri, lakini haiwezekani kwenye barabara kuu tayari kuna kimwavuli, kuna jiko chini, watu wanapika. Leo imekuwa ni kawaida fundi seremala anajitambulisha kwa kuweka mambao mbele ya barabara. Fundi magari anajitambulisha kwa kuweka maskrepa mbele ya barabara. Anayejiuza anajitambulisha kwa kukaa mbele ya barabara. Sasa maelekezo yangu kwenye namba 3, watu wote wenye magereji hapa ndani Dar es Salaam na gereji yake imetazama barabara ambayo imetengenezwa kwa lami, maskrepa yote yaondolewe kwenye barabara kuu. Maskrepa yote yaondolewe kwenye uso wa barabara, na waangalie namna mpya ya kutambulisha gereji au useremala wao.